Sana kuona ati Kenya Defence Forces, sekta ambayo tunaiheshimu sana katika nchi yetu ya Kenya, walihusika kuua wananchi kule parliament wakati wa maandamano. Na mimi silaumu Rais William Ruto, mimi nalaumu General Kahariri ambaye yeye ndio mkubwa wa wanajeshi. Ilikuwaje wanajeshi wapatikane katika parliament na kuua wananchi? Mimi nafikiria wanajeshi kazi yao ni kutulinda sisi, enemy wasikuje wakatudhuru. Kumbe enemy ambao wako hii Kenya wanatuua sisi ni wanajeshi hawa wetu. Huyu Rais William Ruto amechukua Kahariri amemuingiza kwa box, na Kahariri amekubaliana na Rais William Ruto eti watujeruhi sisi wananchi. Mimi nataka kuambia Kahariri, shame on you. If you can be used by the president to hurt innocent Kenyans, then I want to tell you, watu wengi wamekuwa hapo mageneral, hatujaiona kitu wamefanya kama hiyo. But hata wewe muda wako uko karibu kuisha uende. Na mimi nataka kuambia wanajeshi, sisi kama wananchi we no longer trust the Kenya Defence Forces. Ukiona mwanajeshi ujue huyo ni adui yako, sio rafiki yako tena. Walikuwa wanamangamanga huku kwa barabara, tunafikiria wanatulinda sisi, kumbe hao watu walikuwa wanatufanyia PR, wanatuua mlango ya nyuma, alafu wanakuja hapa wanamangamanga na magari huku eti wanaleta peace, kumbe wameshatuua. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, na ninamwambia for free, sababu sisi kama wananchi tumeona Oscar Sudi, tumeona Cherargei wakisema ati rais haezi enda tamu moja, ati watafanya kitu yoyote bora William Ruto arudi kuwa rais. Tulimuona Kahariri akitukai ati akisimama akisema ati tuachane na maneno ya must go. Mimi nataka kuambia wananchi ukweli, hawa watu wana mpango, tukipiga kura waeke William Ruto kama rais cha lazima, na mwenye ata oversee Rais William Ruto kuwekwa cha lazima atakuwa huyo Kahariri, huyo general wa jeshi. Sasa wameelewana na Ruto na wakatuma kina Cherargei wakuje kutuambia hiyo maneno. Mimi nataka kuambia Kahariri, nataka kuambia William Ruto, sisi tutapiga kura, hata mkuje na wanajeshi, mkuje na polisi, Ruto ataenda nyumbani. It does not matter how many Kenyans will die, but what matters is William Ruto to go home. Hatuwezi kuuawa na wanajeshi wako. Mimi nilikuwa nafikiria wanajeshi watakuja hata wasimamishe mapolisi, waseme wacha kuua raia wenye hawana silaha. Kumbe hao wanajeshi ndio wametumiwa kukuja kutuua. Hata siblame polisi, wale watu wamekuwa wakiua wananchi ile siku ya maandamano ni hawa wanajeshi tu. Bwana, mimi nataka kuambia wanajeshi, we no longer trust you. Nyinyi saa hii wanajeshi na sisi raia ni maenemy. Tukiwaona sisi hatutaki maneno yenyu. Hakuna maneno ya kutuambia ati wanajeshi ni watu wazuri. Wazuri wa wapi? Hata nawashuku sana hao watu. Hao watu hata hii squad yenye imekuwa ikikidnap wananchi wakipotea na wananchi, hao watu wamekuwa wakihusika. Nimekuja nimefanya na nikafikiria sana, kwa nini vijana wamekuwa wakikidnapiwa? Nikaona, nikarudi nyuma, nikaangalia statement ya Martha Karua, nikaona na ni ukweli, Martha Karua alisema ukweli kuwa wanajeshi wako miongoni ya wale group wamekuwa wakikidnap wananchi wakipotea nao. Kwa hivyo wananchi, mimi nawaambia, mkiona wanajeshi ujue huyo ni adui yako. Ukiona polisi ni adui yako. Sababu hata jana tumeona polisi wakipiga marisasi wananchi wenye hawana bunduki. Hii saa hii mimi naambia wananchi ukweli, polisi na mwanajeshi ni adui yako. Usikuwa hapo unachekacheka na yeye, hapana. Ukimuona muondokee tu, muondokee, huyo ni adui yako saa hii. Sababu polisi Wale wameua vijana watano, mimi nataka kusema hivi, mimi wale waliuawa Murkomen ndio CS wa security. Murkomen na nani na huyu Kanja ambaye yeye ndio anasimamia polisi. Hawa watu wameshindwa kazi, na mimi nataka kusema Murkomen lazima resign, sababu ameshindwa kufanya kazi yake to protect Kenyans. Hatuwezi kukua ati wananchi wakiandama kuhusu shamba wanachukua mtoto wa bunduki wakiuawa. Hata nashuku hiyo shamba yenye wanaandamania, mimi naishuku hiyo shamba ni ya William Ruto. Mimi naishuku sana hiyo kitu, naishuku sana. Polisi hawezi toa tu risasi akamimina vijana watano